صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن بالزيادة لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره من أشرك به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه خير صحب ومعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدا البدر وأنور، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, leo tunaingia katika hadithi ya 18 katika kitabu cha Imam An-Nawawi Al-Arba'ina An-Nawawiyya. Hadithi inasema: an Abi Dharr Jundub ibn Junada wa Abi Abdirrahman Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala: ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, wa fi ba'dhi an-nusakh qala hasanun sahih. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Abi Dharr Jundub ibn Junada na Abi Abdirrahman Mu'adh bin Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie wote wawili, wakisema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote pale ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, nafuatiliza jambo baya kwa jambo jema, au amali mbaya kwa amali njema. Tamhuha, itaifuta ile amali mbaya. Wa khaliqin nasa, na utangamane na watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia njema. Hadithi imepokelewa na At-Tirmidhi na akasema ni hadithun hasan, na katika chapa zingine anasema hii hadithi ni hasanun sahih. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tunavyoona hadithi hii imesimuliwa au imepokelewa kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, maswahaba wakubwa, maswahaba watukufu, Abu Dharr na Mu'adh bin Jabal. Na wasifu wa Abu Dharr, jina lake ni Jundub au Jundab bin Junada bin Sufyan bin Ubaid bin Alwaqi'a bin Hiram Al-Ghifari. Abu Dharr, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, ambaye anaitwa Jundub na wengine wanasema ni Jundab bin Junada, ni sahaba mkubwa mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Abu Dharr alisilimu mwanzo mwanzo wa Uislamu, mwanzo mwanzo wa da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wanasema ni katika watano wa kwanza, ama alikuwa ni watano kusilimu wakati huo. Amenasibishwa kwa kabila lake la Al-Ghifari. Kisa cha kusilimu kwake yeye mwenyewe anaisimulia akisema alipata habari ya kwamba kuna mtu anadai ya kwamba ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mtume ili kuja kuwaongoa watu. Basi ikabidi amtume kaka yake ambaye alikuwa na shughuli kule Makka aende asanye habari kumhusu huyo mtu anayedai utume na aweze kumsikia aliyokuja nayo na mahubiri yake. Kaka yake akaondoka akaenda Makka, akaenda akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasikia habari ambazo alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo aliyokuwa akiwafundisha watu wake na mwito wake ambao alikuwa akiwaeleza Makureish, akiwaeleza mushirikina wa Makka ili kuweza kuongoka. Basi Unais ambaye ndiyo kaka yake Abu Dharri aliporudi akamweleza Abu Dharr kumhusu huyo bwana, akasema alikuwa anafundisha watu makarimul akhlaq, alikuwa akiwafunza tabia njema, na akasema ya kwamba amemsikia maneno ambayo alikuwa akiyasema hayafanani na maneno ya kishairi, kwa sababu alisikia watu wakisema huyo ni mshairi, na huyu Unais alikuwa ni mshairi maarufu. Akasema ya kwamba kulinganisha maneno ambayo alikuwa akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam au ambayo alikuwa akiyasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kulinganisha na mashairi hayafanani hata kidogo, kwa sababu ya ukwasi wa maneno ambayo alikuwa akiyasoma ama alikuwa akiyasema. Na hapo akajua kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida, na maneno anayoyasema bila shaka hayawezi kuwa ni maneno yake. Basi Abu Dharri kusikia hayo ni kama hakutosheka, akamwambia kaka yake, niangalilie familia yangu hapa nyuma, acha mimi mwenyewe niende nikutane naye na nimsikie pia. Basi kaka yake Unais akamwambia Abu Dharri, jichunge na watu wa Makka kwa sababu wanawatesa watu ambao wanaingia katika dini ya huyu mtu na wanamuita mwenda wazimu, wanamuita mshairi. Basi Abu Dharri akaondoka akaenda Makka, akafika kule na kudadisi mpaka akamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale Abu Dharri akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba anataka kusilimu. Basi akapiga shahada ya ashhadu anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Akapata mafunzo hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, irja ila qaumika fa akhbirhum hatta yaatika amri, basi rejea kwa watu wako, kwa kaumu yako, na uwape habari hizi mpaka pale itakapokukujia habari zangu. Basi kabla ya kuondoka Abu Dharr kurudi kwa watu wake, akasema nitaenda kule kule kuliko na hawa Makuraishi na nitatangaza rasmi ya kwamba mimi nimekuwa Muislamu.
Basi akaondoka akaenda pale Al-Kaaba, akawakuta Makureishi wamekaa wako kwenye vikao vyao. Akasimama na kupaza sauti kubwa na kusema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Basi jambo hilo, maneno hayo yaliwatia wazimu wale Makuraishi waliokuwa wamekaa pale, wakamrukia Abu Dharri na kumpiga kweli kweli, akaumia Abu Dharri. Na pale pale akatokea Al-Abbas radhiyallahu anhu, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawaambia hawa Makuraish, wailukum alastum ta'lamuna annahu min Ghifar wa anna tariqa tujarikum ila Sham, ole wenu hamjui ya kwamba huyu bwana anatoka katika kabila la Ghifar na wafanyabiashara wenu wanapitia kwao kuelekea Sham. Basi waliposikia hayo maneno, Makuraishi wakamwacha Abu Dharri, kwa sababu wanajua lao watapeleka habari hizo ya kwamba amepigwa na Makuraishi wa Makka na kuumia, basi wanaweza kuwadhuru wafanyabiashara wa Makka wanaopita pale Ghifar wakielekea Sham. Basi Abu Dharri akaondoka akaenda kwa watu wake alivyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofika akamweleza kaka yake ya kwamba amekubali dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kaka yake pia akasema, na mimi pia siachi nyuma, bali nakubali pia dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamlingania mama yao, na mama yao pia akasema, mimi naungana pamoja na nyinyi wanangu, na pia natoa shahada na nakubali dini ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi wakakaa kulingania jamaa zao na watu wao wa Ghifar, na watu wakapokea kwa mikono miwili dini ya Uislamu katika kabila la Ghifar. Wengi wakasilimu na kuwa Waislamu kwa sababu ya da'wa aliyofanya Abu Dharri al-Ghifari. Abu Dharri inasemekana ya kwamba ndiye mtu wa kwanza kabisa aliyetoa salamu ya Kiislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya assalamu alayka ya Rasulallah, na Mtume akajibu salamu yake wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Abu Dharri aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameguria Madina, akafunga safari ya kuhama pia hijra ya kutoka kwao na kuungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, na inasemekana aligura baada ya vita vya Khandak. Abu Dharri alikufa katika kijiji cha Rabdha nje ya mji wa Madina, na aliswaliwa na Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjua Abu Dharri na alijua udhaifu aliyokuwa nayo Abu Dharri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Dharr, inni araka dhaifan, naona ya Abu Dharri ya kwamba wewe una udhaifu fulani. Wa inni, na hakika yangu mimi, uhibbu laka, na kupendea, ma uhibbu li nafsi, nayopendea nafsi yangu. Kwa hivyo akamuhusia akimwambia Abu Dharri, la taamarna ala ithnain, usiwe ni mtu wa kuamua watu wawili. Yaani watu wakiwa na tofauti ukawa ni hakimu kati yao, basi usiwe ni mwenye kutoa uamuzi kati ya watu wawili. Wala tawallaina mala yatimin, na wala usiwe ni mwangalizi wa mali ya yatima. Ni hadithi iko katika Sahihi Muslim.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua lau Abu Dharr atakuwa ni mwenye kufanya mambo kama hayo, basi itakuwa ni mtihani mkubwa kwake, ambapo inaweza ikamtia katika madhambi kwa udhaifu ambayo alikuwa nayo. Abu Dharr alifariki mwaka wa 32 Hijria akiwa na miaka 36. Hiyo ndiyo wasifu wa Abu Dharr al-Ghifari. Na Muadh bin Jabal, wasifu wake ni Muadh bin Jabal bin Amru bin Aus, ambaye alipewa lakabu ya Abu Abdurrahman. Wanasema ya kwamba alisilimu akiwa na miaka 18 na alishuhudia na kushiriki katika kikao cha Aqaba pamoja na kikundi kilichotoka Madina cha Maansar cha watu 70. Alishiriki katika vita vya Badri na vita vyote pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya vita vya Tabuk, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Yemen kuwa kiongozi na kuwaita watu katika na kulingania watu katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka Muadh bin Jabal akielekea Yemen, Mtume akatoka pamoja naye akimsindikiza huku akitembea kwa miguu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Muadh akiwa juu ya kipando, juu ya farasi, huku akimuhusia Muadh bin Jabal kwa maneno mengi, mojawapo akimwambia Muadh, wewe unaelekea Yemen, kule utahukumu vipi? Utatoa uamuzi wako vipi? Muadh akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitatumia Qur'ani kwa kutoa nayo maamuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na usipopata katika Qur'ani utafanyaje? Muadh bin Jabal akasema, nisipopata katika Qur'ani basi nitatumia sunna yako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, na usipopata katika sunna zangu utafanya vipi? Basi Muadh akasema, mimi nitatumia kiwango changu cha elimu kwa kutolea uamuzi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahia jambo hilo na kuridhia maamuzi ambayo atakuwa na yatoa kupitia Qur'ani au sunna au kutumia qiyas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu Muadh kwa wema aliyokuwa nayo pale aliposema, ni'ma rajulu Muadh bin Jabal, mtu mwema ni Muadh bin Jabal. Na alikuwa ni msomi mkubwa wa Qur'ani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa na hesabu watu ambao watu wanafaa kuchukua kwao au kujifunza kwao Qur'ani, alimtaja Ibn Mas'ud na akamtaja Salim na akamtaja Ubay bin Kab pamoja na Muadh bin Jabal. Na Muadh bin Jabal alisifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mjuzi zaidi kushinda wenzake kwa mambo ya halali na haramu. Abi Bahriya Yazid bin Qutayb alisema siku moja aliingia katika msikiti kule Hims, Sham, Syria ya sasa, akamsikia kijana mdogo, maneno yanayotoka mdomoni mwake ni kama nuru na lulu. Basi akauliza, huyu ni kijana yupi?
Watu wakamwambia huyu ni Muadh bin Jabal, kwa ilmu aliyokuwa akitoa pale, mafunzo aliyokuwa akitoa pale. Na Abi Muslim Al-Khawlani anasema aliingia msikiti wa Damascus, akasema nikaona halaka, yani kikao cha ilmu kimejaa maswahaba, pamoja nao kuna kijana mdogo alikuwa amekaa nao, na wakitofautiana kwa jambo humrudishia yule kijana, ndiye anayetolea uamuzi au kuwapatia funzo lake. Basi akauliza mtu aliyekuwa amekaa karibu naye kuhusu huyu kijana, ni kijana gani, ni kijana yupi? Basi wakamwambia huyu ni Muadh bin Jabal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Muadh, mpaka kuna wakati alimwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka, ewe Muadh, naapa kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi nakupenda. Na akamuhusia Muadh akimwambia, ukimaliza swala za faradhi basi sema baada ya swala yako, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yani baada ya kila swala ukimaliza, sema maneno haya, soma dua hii ya kwamba ewe Mola nisaidie kwa kukumbuka, kwa kuleta dhikri yako, wa shukurika na kukushukuru, wa husni ibadatika, na kukuabudu kwa wema. Na Muadh bin Jabal alipokuwa Sham, kuna wakati ugonjwa wa taun ulishuka katika nchi ya Sham, ikawaua watu wengi, na miongoni mwa waathirika wa ugonjwa huu wa taun alikuwa ni Muadh bin Jabal. Akafariki kule Sham na akazikwa katika mji wa Jordan ambayo zamani ilikuwa katika milki ya Sham. Alikufa mwaka wa 13 Hijiria akiwa na umri wa miaka 33, na wengine wanasema alikuwa na miaka 38. Huyo ndiye Abu Abdurrahman Muadh bin Jabal bin Amru bin Aus Al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardah. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tukiingia katika hadithi, usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hawa maswahaba watukufu akisema, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote pale ulipo. Wasia huu umekuja kwa umoja, lakini waliopokelewa kutoka kwao ni maswahaba wawili. Huenda ikawa kila mmoja alihusiwa kivyake, na wapokezi walivyopokea wakaona hadithi hizo zinafanana, ndiyo maana wakaiunganisha kuwa hadithi moja. Na wasia huu hauwahusu hao maswahaba wawili peke yao, bali wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukija hata kama kwa mtu mmoja, inawajumlisha Waislamu wote, wafuasi wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata wanadamu wote kwa jumla, kwa sababu wana nyendo kama hizi ili watu waishi kwa wema na kwa amani duniani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliwaambia ittaqillaha, mcheni mwenye au mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunta, popote pale ulipo. Na takwa Allah ni kuweka kizuizi kati yako na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu atajiweka mbali vipi na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kutekeleza maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuepuka makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio takwa. Na watu wanatofautiana katika takwa, daraja ni tofauti za watu katika kuwa na takwa. Kuna wale takwa ya juu wanayo, na kuna takwa ya katikati, na kuna takwa ya chini kabisa. Mtu akifikia daraja ya juu ya takwa ni mtu amekuwa zahid, ni mtu aliyepea dunia nyongo, ni mtu anayeishi maisha ya kawaida hata kama anacho, ni mtu anayetosheka na kile kidogo alichonacho, ni mtu ambaye anatekeleza ibada kwa wingi. Dhikri ya Mwenyezi Mungu haimtoki mdomoni, kila wakati anamtaja Mwenyezi Mungu, kila wakati anamkumbuka Mwenyezi Mungu, kila wakati anaona afanye kheri, kila wakati anaswali swala za sunna, anaswali swala za faradhi, anaamka qiyamul layl, ibada anafanya nyingi, huruma anayo, hawasemi watu, hawaudhi watu wengine, ni mtu wa kusamehe. Hiyo ndio daraja ya juu ya takwa. Na hiyo daraja ya juu ya takwa ni pale mtu atakapomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote alipo, awe pamoja na watu, awe peke yake faraghani, anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daraja ya katikati ni mtu anafanya amali yake lakini kwa kiwango kidogo kuliko kile kiwango cha mtu wa daraja ya juu. Ana mapungufu ya hapa na pale kidogo, lakini percentage kubwa ya wakati wake ni mwenye kufanya mambo mema, ni mwenye kufanya ibada. Hiyo ndio daraja ya katikati. Na daraja ya chini kabisa ya takwa Allah ni kule mtu kutekeleza ibada zake ambazo ni faradhi, basi akatosheka nayo. Hiyo ndio daraja ya chini ya takwa Allah. Kwa hivyo inatakikana mtu awe ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote pale alipo, akijua ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuona popote alipo, kama tulivyosema katika hadithi zilizotangulia ya kwamba ni mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kana kwamba anamuona, na kama hamuoni basi Allah anamuona. Tukasema hata chungu chungu aliye chini ya maji ya bahari iliyochafuka, Mwenyezi Mungu anajua kuna chungu chungu pale, na anajua huyu chungu chungu au mdudu anafanya nini. Katika kisa kimoja cha Nabii Suleiman, alivyoona kuna mdudu anachukua chakula akienda nacho baharini, akawa ni mwenye kushangaa, huyu anaenda wapi na kwa nini anabeba hichi chakula? Basi kuna wakati akamuuliza, wewe huwa unafanya nini? Akasema, kuna mdudu chini ya bahari kule, huyo mdudu ni kipofu, haoni, na hakuna namna ambapo anaweza kupata riziki yake aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa pale. Basi Mwenyezi Mungu akaniwakilisha mimi kuwa ni mwenye kumfikishia riziki yake. Sasa mimi huchukua nikaenda nayo kando baharini kule, ninakutana na chura. Huyo chura ananitia mdomoni kwake na anateremka mpaka kule aliko yule mdudu, akanitoa nikamfikishia chakula chake. Kila siku nafanya hivyo. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamuacha hata mdudu.
kutopata riziki yake, wala eti hamuoni, anaona kila kitu. Kwa hivyo wewe mwanadamu si kama mdudu mdogo, wewe unaonekana hata ukiwa kilomita 1. Kwa hivyo sidhani umejificha, Mwenyezi Mungu anakuona. Ukifanya mabaya, wewe jua Mwenyezi Mungu anakuona hata kama umejificha wapi. Ndipo Mtume akawahusia maswahaba hawa watukufu ya kwamba wamche Mwenyezi Mungu popote pale walipo, sokoni, njiani, barabarani, ukiwa kwenye gari, ukiwa kwenye ndege, ukiwa sehemu yoyote ile, kuwa ni mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujiepusha na mabaya na kujiweka mbali na moto na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wasia wa pili waliohusiwa, waliambiwa wa atbi'i sayyi'ata alhasana, fuatiliza au patiliza baya kwa jema. Yaani mtu ukikosea ujue ya kwamba nimekosea, basi fuatiliza na kitu ambacho ni kizuri, fuatiliza na jambo zuri, fuatiliza na kheri. Lile jambo zuri ambalo umelifanya litafuta lile libaya ambalo umelifanya. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, fatiliza jambo baya kwa jambo jema. Na sisi sote binadamu ni wakosa, hakuna mwanadamu aliyekamilika hata mmoja. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, kila mwanadamu ana makosa yake. Wa khairul khata'ina, na wale wakosa ambao ni wazuri, atawabuna, ni wale ambao wanatubia, wanarudi yale makosa walioyafanya. Kwa hivyo hakuna mtu anayesema mimi bwana nimekamilika, mimi sikosei mtu wala sijakosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, una makosa, una makosa. Wewe sio maasumu, hujalindwa wala kuhifadhiwa kutofanya makosa kama vile mitume walivyokuwa maasumin. Lazima itakuwa ushasengenya mtu mahali, lazima itakuwa ushamuudhi mtu mahali. Kwa hivyo kwa rehma ya Mwenyezi Mungu na huruma aliyokuwa nayo kwetu wanadamu, ukifanya jambo jema, hayo makosa uliyoyafanya yanafutwa na hayo mema ambayo utakuwa umefuatiliza nayo. Innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika bila shaka mema yanaondoa maovu. Hii ni Qur'ani inatuambia. Na wema gani ambayo mtu anatakiwa afanye ndio yafute yale mabaya? Wanachuoni wanasema ni wema wowote ule, kwa vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikubainisha ni mema aina gani ambayo unaweza kuyafanya ya kufuta yale maovu, bali ni mema yoyote yale ambayo unaweza kufanya. Na kuna hadithi nyingi zinatueleza mema ambayo tunafaa kuyafanya. Kuna kuswali swala tano ambayo Mtume alisema katika hadithi zingine ya kwamba inafuta makosa ya mpaka wakati wa swala nyingine inapoingia au swala iliyopita. Swala ya Ijumaa inafuta makosa au madogo madogo yaliyoko kati ya Jumaa iliyopita na Jumaa hii ambayo unaiswali. Haya yote ni mema. Ramadhan kwa Ramadhani inafuta madhambi kati yake. Kwenda umra, kufanya haji, funga za siku za Ashura, siku za Arafa. Kwa hivyo ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, wema hauna kikomo wala hauna mipaka, bali wema wowote ambao utafanya Hata kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso wa bashasha, kwa uso wa furaha, pia ni wema. Na wasia wa mwisho, wasia wa tatu, aliwaambia wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na utangamane na watu kwa tabia njema, kwa tabia nzuri. Taamaliana na watu kwa wema, kwa tabia njema, kwa tabia nzuri. Na katika hadithi zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jambo ambalo linawaingiza watu sana peponi ni tabia njema. Na katika sifa alizosifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, na bila shaka wewe uko juu ya tabia njema. Kwa hivyo kuwataamaliana na watu na tabia njema ni jambo ambalo linahimizwa na linasisitizwa sana na dini yetu ya Uislamu. Na si lazima uwe unafanyia Muislamu peke yake, na wanadamu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lazima utaamaliane nao kwa tabia nzuri, utangamane nao kwa tabia nzuri. Ni wangapi tumeona wakisilimu wakiingia katika Uislamu kwa sababu ya miamala walioona kutoka kwa watu ambao walikuwa nao na ni Waislamu. Tunasikia watu wengi wakisema, hata kama si Muislamu, wakisema nyinyi Waislamu mna tabia nzuri sana, nyinyi ni watu wazuri sana, kwa sababu ya kufuata mafunzo ya dini yetu, mafunzo ya Qur'ani, mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume alisifiwa na mke wake Aisha pale pale alipoulizwa na maswahaba, Mtume tabia yake ni ipi? Aisha radhiallahu anha alisema inna khuluquhu alquran, hakika tabia yake mkitaka kujua basi tabia yake ni Qur'ani. Vile anavyoelekezwa na Mwenyezi Mungu ndivyo hivyo anavyofanya. Maamrisho anayoamrishwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ndiyo hayo anayoyafuata na kuamrisha wafuasi wake. Kwa hivyo tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabia ambayo imo ndani ya Qur'ani, ni tabia ambayo amefunzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo sote tunafaa kuiga na kufuata tabia kama hizo. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumilizwa ili kutimiza tabia njema, ili kukamilisha tabia njema, ili kufunza tabia njema. Ndiyo ujumbe aliyokuja nao kwa wanadamu, makarim al-akhlaq, kuwa na tabia njema. Na tabia njema ni mtu kuishi na watu vizuri, ni mtu kutoudhi wenzake, ni mtu kusaidia wenzake wanapohitaji msaada wake, kama tulivyosema katika hadithi zilizotangulia. Maisha yako yote yawe ni maisha ya amani, maisha ya furaha na watu wenzako. Usiangalie ni ndugu yangu, usiangalie ni kabila langu, usiangalie ni dini yangu, bali inafaa ujumlishe na ufanyie watu wote wema. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tutakomea hapo mpaka wakati tutakapoingia hadithi inayofuata. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri na kwa alania na kwa wazi. Atujalie ni wenye kutenda mema na kuepuka mabaya, na atuwezeshe tuwe ni wenye tabia njema Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري.